Tumefunga magoli 115 na 7 katuchangia mai wetu. Safi.
Naomba tumpigie mai wetu makofi.
Hajasumbua.
Piga makofi tafadhali kwa mai wetu. Makofi mengi. Wote sema hani.
Bwana, nimependa. Hebu rudia hiyo tuseme. Hiyo MC huyo.
Wote naomba turudie, sema hani. Ataitika huko baadaye.
Na huyo hani huyo ndo atafanya nibakie Geita huyo. Magoli 115. Lakini rekodi nyingine tumepata pointi 80. Haijawahi kutokea. Kwenye pointi ambazo msimu una pointi 90, Yanga tumepata pointi 80. Tujipigie makofi. Maana yake msimu ujao tukiwekeza nguvu, tunao uwezo wa kuandika rekodi ya pointi 90 kati ya 90 Yanga tukazibeba. Uwezo huo tunao. Kama haitoshi, msimu huu tumetoa mfungaji bora kwenye ligi, tumetoa mfungaji bora kwenye FA. Huku ameweka 21 Stephane Aziz Ki, huku ameweka goli 6 Clement Mzize. Hizi tuzo hata wakitoa mwaka 2040 tutasubiri za kwetu. Yaani tunazingoja. Kiatu kimoja hapa, kiatu kingine pale. Na kiatu hiki kilikuwa na longolongo kidogo. Kiatu hiki kama wakawa wanataka kuhamishana hivi, Azizi akawaambia subiri niwaonyeshe kazi. Ile mechi ya mwisho tuliocheza Azam Complex na Prison, ile mechi Azizi ndio aliyajua wana Yanga vizuri, aliwatambua pale. Yaani alikuwa anawasikia sikia, aliwajua siku ile. Sio kiele gani kilimkuta akataka kwenda kupiga kona. Wana Yanga akamwambia, wewe kijana, sisi tumekuja hapa kufuata kiatu. Acha huo mpira, kona atapiga Zawadi Mauya, wewe nenda pale. Hamkuona ile? Si mliona ile? Ule ulikuwa ujumbe wana Yanga wanautuma kwa Azizi. Sisi tuko na wewe na tunakupenda na tunataka hichi kiatu ukibebe. Akaweka tatu siku ile. Makofi mengi kwa Aziz Ki. Hichi kiatu tukawa tunagombea na mchezaji mmoja wa Azam. Mwingine tena tukawa tunagombea naye. Sopu alikuwa na goli 5, Clement ana goli 6. Ile mechi ikaendaenda, mara Clement akatolewa. Manake pale Sopu angefunga ndo angeanza huyu achukue soksi, huyu achukue kiatu. Mungu akajalia heri, kocha wa Azam naye akapata mazongezonge pale, Sopu kama akachemea kidogo akamuita nje. Sisi tukashangilia. Tukajua kiatu cha pili tayari kimekuja Jangwani. Zote hizi ni rekodi ambazo tumezitengeneza msimu ambao ulikuwa mgumu kweli kweli.